Wenzenu wanakopeshwa mpaka mabodaboda. Ongeeni na watu vizuri mpate michungu. Na ninawaringia. Na ninawaringia nipate peke yangu. Jirani, vipi? Mbona nasikia harufu ya shida kama jina lako, kulikoni?
Kiukweli nimechoka ubongo, akili mpaka uwezo wenyewe wa kufikiria.
Kisa?
Yaani mtu akifikia hatua kufanya maamuzi magumu, bora tu muache.
Maamuzi magumu kwa nini?
Hivi unajua mpaka sasa hivi wale watu wa mkopo hawanipokelei simu wala meseji zangu hawajibu.
Wewe ng'ombe hujui. Nilikukataza mimi kutafuta mikopo katika vikundi vya mitaani wakati kuna What SACCOS. Hao jamaa ni wabobezi, ni wakali wa mikopo nchini Tanzania, na uzuri wanakopesha kuanzia bajaji, boda boda, mikopo ya magari mpaka mikopo ya mishahara. Alafu una uwezo mpaka ukakopeshwa ada na ukakopa kuanzia 100,000 mpaka milioni 100.
Sasa hao ndio watu gani tena?
Ndio What SACCOS. Hebu jiandae nikupeleke.
We.
Jamani, mke wa mtu. Huyu mtoto jamani, nyama nyingi ugali kidogo.
Karibuni What SACCOS.
Asante sana.
What SACCOS ni chama cha ushirika, chama cha kuweka akiba na mikopo. Sisi tunahudumia wakazi wote wa Dar es Salaam. Ili upate huduma zetu What SACCOS ni lazima uwe mwanachama, na vigezo vya kuwa mwanachama viko vinne. Uwe na barua ya serikali za mtaa kule unapoishi, uwe na nakala ya kitambulisho inayotambulika na serikali, uwe na picha tatu za passport size pamoja na kiingilio, hisa na akiba. Kwenye mikopo tunayo mikopo mbalimbali. Tuna mikopo ya biashara, wafanyabiashara wadogo, wakati hata wale wakubwa zaidi. Tuna mikopo ya mshahara kwa wale watu ambao wameajiriwa katika taasisi za umma au taasisi binafsi. Tuna mikopo ya elimu, mikopo ya bajaji, mikopo ya bodaboda na mikopo ya viwanja. Mpaka sasa wanachama zaidi ya 200 waliokopa viwanja vyao na kumaliza mikopo yao tayari wameshapata hati zao. Karibu What SACCOS. What SACCOS inagusa maisha yako. Karibuni sana.
Shukrani sana. Wewe jamani, hebu lete nikusaidie kuhesabu. Au ndo What SACCOS au? Sikia. Sikiliza basi. Cha kwanza twende tukamwagilie moyo. Japo bia mbili mbili tu.
Sasa katika vitu ulivyonifurahisha, jirani yangu, udugu wangu, kwenda kumwagilia moyo.
Basi
mimi na wewe tena.